Hiyo mbuzi kweli.
Kama imetangulia.
Ndugu zangu, hapa home hapa sio?
Kabisa.
Sasa naona masela kibao hapa. Ndugu zangu, tuko na mwenyekiti wetu wa taifa na huu ni mkutano wa 4 katika jimbo hili. Na Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya Dirima, tumekuwa na mkutano mzuri sana sana kwa kweli. Dirima tumekuwa na mkutano mzuri sana, hongereni Kateshi kwa maandalizi. Tumekuwa na mkutano mzuri sana kule, na mwenyekiti kwenye ndege ameniambia hapa sijaona CCM. Nafikiri na hapa hakuna CCM, sio? Kwa naongea na mwenyekiti wa baraza la wanawake nikasema nafahamu minada ya Kateshi mimi. Nikasema tuli overlook kidogo kuandaa mkutano siku ya mnada, lakini ninavyozidi kuona bado tumepata watu wengi sana. Tuko kwenye mzunguko. Leo ni siku ya tumeanza Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo Alhamisi, sio? Leo ni siku ya 6, tuna siku 16 mbele. Piga juu, piga chini, mama atalegea tu. Piga vibaya sana, yani piga vibaya sana. Hii inaitwa cocktail ya Chadema hii. Kuna waandikishaji wako chini, si mmewaona? Wanaandikisha uandikishaji, sio? Kuna waandikishaji watapita kuandikisha. Tunaomba sana msiache kujiandikisha kwa wanachama wa Chadema, tukiwa na database kubwa ya wanachama wetu. Huko siku za usoni hata taarifa za Chadema mtakuwa unaweza ukazipokea wewe na mtu wa jirani yako asizipokee kama hutaki kumpa. Na ndio maana ukijiandikisha kidigitali utaingiza kwenye kidigitali, baadaye utakuja kupata bulk SMS, utakuwa na access na taarifa zote za chama na mambo ya chama yanavyoendelea. Na huko mbele katika kujenga chama imara, tutapata mtandao wa mawakala ndani ya mtandao wetu, viongozi tutawapata humo humo. Tunajenga chama cha kisayansi cha kushinda dola na kubadilisha taifa. Kwa hiyo usisite kabisa kulipa shilingi 2500 kuwa mwanachama wa chama chetu. Na ni kweli inafedhehesha sana, na hakuna kitu kinauma kama hicho, kwamba unaenda kuandikisha mwanachama kijana unakuta anakunywa pombe 5000 alafu hawezi kuwa mwanachama wa chama kinachopigania ukombozi. Kuna mambo huwa yanaumiza sana moyo, lakini fikirieni kwamba unaomba kuwa mwanachama ili uongeze nguvu na matumaini ya kupigania haki kwa shilingi 2500 kwa mwaka, yani shilingi 200 kwa siku. Unaona ni pesa nyingi, alafu unaweza ukaenda ukabeti mpira kwa shilingi 20,000, usiona ni pesa nyingi. Hakuna watu wanavunja moyo wanaharakati kama wananchi wa Tanzania. Hata hawa waliokimbiliaga CCM hawa wengine waliofanyia tathmini nyie. Mimi najiuliza sana sana, na kila mara nikiwa angani najiuliza haya maswali kabisa, wala sitani. Naangalia chini mbali, sasa hii bahati mbaya yake hii ikoje? Hii sio toyo hiyo. Naangalia mwenyekiti kwa miaka 32 anafanya kazi ya ujenzi wa demokrasia. Wengine wote wakalegea, wakina Lyatonga wakalegea, wakina nani, vyama vyote vikalegea. Lakini ukifanya tathmini kama una moyo wa Mungu na wito wa Mungu, unanyosha mikono. Unanyosha mikono. Ndugu zangu, sisi tumepitia matatizo kweli. Waliotutangulia wamepitia matatizo, lakini tuliokuja baadaye tumepitia matatizo kweli. Hawa unaoona hapa hawa, hakuna anayelipwa mshahara hata shilingi moja. Hata shilingi moja. Hii kazi ni ya kujitoa. Hiyo ndege ni commitment ya mwenyekiti wa chama taifa. Kurusha helikopta lisali moja ni karibu dola 3,000, ni milioni 9.
Ukiruka masaa 40 ni milioni 400. Achana na hizi logistic nyingine za magari. Haya magari hayatumii maji, yanatumia mafuta, yanatembea majimbo 35, kata karibu 200, nusu ya kata ya kanda ya kaskazini tunakwenda kutembea mkoa wa Tanga wote, Manyara wote, Arusha wote, pamoja na Kilimanjaro. Lakini tumeteseka kwa sababu ya demokrasia, tumeumizwa, tumekwenda jela, tumefungwa, tumenyang'anywa mali, tumezalilishwa, watu wamepigwa risasi. Mwenyekiti wakati ameitisha maandamano ya katiba mpya Mwanza, na ndipo alipopigwa pingu. Baada ya hapo alikaa jela karibu miezi 9, ukijumlisha wiki alizokaa lock up na pamoja na muda aliokaa jela ni karibu miezi 9. Ametoka, anaendelea, anatembea kila kijiji nchi hii. Wakati tunamaliza bunge, wajumbe wa kamati kuu na wabunge wa Chadema tulikuwa na kesi 456 takriban. Mimi nilikuwa na kesi nyingi mpaka wale makarani wa mahakamani tukawa mashosti. Mashosti kabisa. Mheshimiwa, leo ipi ya Magufuli ya mkuu wa mkoa? Hebu nichekie. Nilikuwa na kesi nyingi, na kesi Singida, una kesi Dodoma, una kesi Mbeya, una kesi wapi, una kesi wapi. Mimi toka nimeanza siasa nimeenda lock up mara 150. 2015 mpaka 20 nimekwenda mahakamani kila mwezi mara 4 miaka 5 mfululizo. Singida nilikuwa nakuja kwenye kesi nikahisi nafilisika. Unafika mahakamani unaambiwa hakimu hayupo, unarudi. Ukifika Babati unaambiwa Samasi imetoka, rudi, njoo kesho. Ili wakudrain uchumi. Lissu kapigwa risasi, amerudi mwili umejaa vyuma, bado anatembea na mguu mmoja. Alafu kuna chalii ama kuna mtu unaambiwa jiunge na chama kinachopigania haki kwa shilingi 2500, unasema sina hela, tena unataka kuwapiga nyundo wanaokuandikishwa. Shindwa, acha uboya man. Inaumiza sana. Ama naongea uongo jamani? Inaumiza. Ama sio? Inaumiza. Sisi tukikata tamaa, hao watoto watakuja kupiga makaburi fimbo. Wanasema wazazi wetu walikuwa wajinga. Nimesema Dilma naenda Saki. Mimi nilipokuwa jela mamangu alikuja na baba analia jela. Oh, nikamwambia nini? Mwanangu, mwanangu, unaendeleaje huku? Nikamwambia vibaya. Unaendeleaje jela vizuri? Vibaya, naendelea vibaya. Akaniambia, nikamwambia mama usilie, wewe na baba mmeniweka jela. Akaambia kwa nini tumekuweka jela? Askari jela anauliza. Nikasema nyie, wakati Nyerere anasema hii katiba siku ikipata mwendo wazimu nchi itaumia, nyie mlikuwa mna akili, hamkupiga kelele. Leo mimi niko jela kwa sababu ya mtu mmoja ameamua kutumia katiba vibaya. Sasa nyie hamchukui jukumu la kujiandikisha leo, hamchukui jukumu la kushiriki siasa, mnahisi ni mambo yasiyohusu. Kama siasa haikuhusu, usilalamikie huduma mbaya hospitalini, usilalamikie barabara mbaya. Tumekwenda Dilma hakuna maji. Eti leo baada ya miaka 60 ya uhuru, kero nchini maji. Tunaongozwa na machizi kabisa sisi. Maji. Huu mlima Hanang, hii Teshi inaongoza kwa kuwa na upepo mkali. Badala yake hawa wanaweka vibao barabarani, endesha pole pole, upepo unaua. Acheni uduaze nyie, tegeni umeme. Ndugu zangu, huu upepo ni umeme, hili jua ni umeme. Singida, Kateshi, Babati wasingetarajia kutumia umeme wa gridi ya taifa. Tungekuwa na chanzo chetu cha umeme na Kateshi ingewasha umeme wake kwa kutumia upepo ilionao. Leo upepo mnaona ni balaa, mnafumba macho, wangetega umeme hawa. Ngano ya milioni 700 inatoka nje, wameua mashamba ya Nafco. Hapa alizeti inaota, mahindi yanaota. Unajiuliza, mafuta nchi hii wanaagiza ya bilioni 500 mpaka 700 kila mwaka. Yaani bidhaa za mashambani Tanzania inaagiza za trilioni 2 kila mwaka. Trilioni 2 ni bilioni 2000 na bidhaa vitu vyote hivyo Vinaweza na vinalimwa Tanzania. Alizeti inalimwa hapa, shairi inalimwa hapa, ngano inalimwa hapa, soya inalimwa hapa, kila kitu kinalimwa hapa. Tumekosa watu wenye ubunifu. Na anaposema ubunifu, mnielewe, nchi inaongozwa na maarifa. Israeli ni jangwa, jangwa kabisa, jangwa. Wananunua udongo huko Afrika, wanaenda kusaga mawe ndio wapate udongo mwingi. Ni nchi inaongoza kwa kulima, kwa kuuza matunda mengi kwenye soko la dunia. Nyie hapa mnalima kila kitu. Kilimanjaro kulikuwa na kahawa Arabica, best coffee. Arabica leo ni kahawa adimu duniani. Kilimanjaro wazee wale wamekata kahawa zote. Kahawa ni zao la pili, ni commodities, ni bidhaa namba 2 baada ya mafuta kuuzika katika soko la dunia. Kahawa zote zimekufa Tanzania. Nchi hii ilikuwa na viwanda vya nguo, Kitex, Matex, Butex, Motex, pamba, mikoa ya Ziwa Victoria yote inalima pamba. Leo watu wote hapa 90% tumevaa mitumba. Hata mimi kiatu niliotea mahali mtumba. Mtumba wote. Alafu tunatiana moyo. Tunaambiana jamani, nguo za mitumba ni original. Huwezi kuvaa chupi iliyovaliwa Ulaya afu kaniambia ni original. Huo ni umaskini ndio original, sio nguo. Hakuna nguo iliyovaliwa na mwenzako ikawa original. Umaskini ndio original. Tunaishi maisha ya kifukara. Vijana wote leo wamekuwa bodaboda. Unapita unaangalia marafiki zako, ndugu zako wanaendesha pikipiki, anapata kwa siku shilingi 10,000, 12,000, anakimbiza upepo. Watafuteni hao vijana wanaendesha pikipiki baada ya miaka 10, 15 hamtawaona. Wataumwa nyonga, wataumwa uti wa mgongo, wataumwa vifua. Leo wakati tunakuja hapa Basutu, not Basutu, Idol, tumeenda na mwenyekiti kuhani, tulipokuwa tumepaki ndege nyumba jirani, kuna mtoto amekufa na pikipiki. Pikipiki nchi hii kila siku zinaua. Vijana wanazidi kuwa vilema. Mnaambiwa hawa vijana wamejiajiri. Sikiliza, bodaboda sio ajira, bodaboda sio kazi. Ukitaka kujua sio kazi, mtoto wa Kikwete Ridhiwani aendeshi bodaboda yuko bungeni. Hiyo sio kazi. Wameshindwa kuajiri watoto, wameshindwa kutengeneza ajira, wameua uchumi wote, wameua mashamba, wameua viwanda. Vijana waende wapi? Mke wako ni mama ntilie, wewe mwenyewe ni bodaboda. Kwa siku ampate shilingi 15,000. Matumizi ya siku kwa siku ni 20,000 nyumbani, mkiwa watu watano. Hujalipa umeme, hujalipa maji. Maisha yamekuwa na stress katika kila familia. Nenda mjini uone watu wanavyoishi maisha magumu. Arusha kuna mahali panaitwa Shivers ama Mrinas. Watoto wa kike wanajiuza afu wameshaenda huko. Ukija Arusha sio unaenda huko. Peoples, watoto wa kike mama zangu wanajiuza kwa shilingi 2,000, shilingi 3,000. Msiwaite makahaba mkawatukana, wamelazimishwa na hali duni ya maisha. Haya mambo yote na uduni wa haya mambo hayabadiliki kwa maombi, yanabadilishwa kwa mbinu na kutoa chama tawala madarakani. Nakwambia wachungaji wanasema, mheshimiwa, tuko na nyie na sala zetu ziko na nyie. Tunataka matendo ya kila mtu katika kupigania haki ya taifa hili. Ndugu zangu watu wa Katesh, ndugu wangu watu wa Katesh, naomba sana muelewe kazi tunaifanya. Watoto hawa walioko mbele ya wadogo hawajui, wanaona Mheshimiwa Mbowe amefika na helikopta, wanasema huyu anaongea nini na wazazi wetu? Tusipochukua hatua leo ya kupigania nchi hii, hawa watoto watakuja kupiga fimbo makaburi. Watasema tulikuwa na wazazi wajinga, waliona nchi inaharibika lakini hawakuchukua hatua. Mimi nitakuwa siko katika hilo kundi. Nilimwambia mimi mke wangu nafanya, wakati ananishawishi niache siasa nikiwa Canada, nikamwambia nafanya kazi hii nisije nikajuta, ama mtoto wangu asije akaingia kwenye mateso ninayoingia mimi. Akaniambia umeniambia toka unanioa, mbona haya mambo yaishi? Nikamwambia hata mimi nilijua hayatachukua miaka 5, lakini tuendelee na hii kazi. Sasa hali ni mbaya sana ya nchi, Na tuna sasa hivi serikalini tuna matapeli, mnasoma ripoti za CAG. Nchi imeuzwa hii, kila kitu kimeuzwa kwa Waarabu, bandari imeuzwa, misitu imeuzwa, mazahabu yanauzwa, bado kidogo wanawake wake zenu wanabenefishi wenyewe huko chini huko, na hapo ndio mtaamka hapo. Mimi nakwambia tu, sikio tu msikie. Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali ya China ya kwamba kuanzia sasa.